Katika siku hizi za mwisho, watu wengi watajigeuza kana kwamba ni watu wema, kumbe ni watu wabaya. Watu wengi watakuja kwetu kama watu wanaohitaji kutembea na sisi, lakini ndani yake wamebeba uadui kwa ajili yetu. Maombi yangu kwa Mungu ya kwamba usafiri salama katika utumishi wako, wewe na familia yako, wewe na nyumba yako. Hata mnapotaka kufanya jambo la kusaidia mtu mwingine, fanyeni kwa uangalifu. Unaweza ukampokea mtu kwenye nyumba, lakini akawa chanzo cha kuharibu familia yako, akawa chanzo cha kuharibu ndoa yako. Unaweza ukampokea mtu kazini kwako ukidhani unamsaidia, lakini ndiye akawa chanzo cha kubomoa kazi yako. Ni neno la Mungu kwako siku ya leo, amenituma nikueleze ya kwamba tuwe waangalifu. Zama hizi ni zama za uovu. Tuyatambue ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu na yapi sio mapenzi ya Mungu. Tutambue ni watu gani ambao Mungu amewatuma waje tuwasaidie na watu gani hawajatoka kwa Mungu. Na tukishagundua hawa sio wametoka kwa Mungu, usisite kumkataa. Hata kama ana machozi ya damu, mwambie ondoka kwangu, mimi sikujui. Hata Yesu siku ya mwisho kuna watu tutawashangaa anawakataa. Wakilia sana waingie mbinguni, lakini atawakataa. Ijapokuwa walikuwa ni watumishi, wanataja habari zake huko duniani. Nini sababu yake? Ni kwa sababu dunia mambo yanavyotazama si kama yanavyotazama mbinguni. Baba, nakushukuru